Kama ambavyo tumeendelea kujifunza kuhusu kilimo cha muhogo, unaona hapa hili ni shina la kitambo na hili limepandwa katikati. Yaani kwamba nilichukua muhogo kutoka kwenye shina kama hili, alafu lile shina lake likawa mbegu nikapandikiza hii. Kwa hiyo hii unaona inaota, hii inaota tayari. Kwa hiyo nitakapokuja kutoa hii tayari nayo itakuwa imeshakuwa. Kwa hiyo muhogo ni zao ambalo ukiliweka shambani unaweza kukaa nalo muda wote shambani lipo, na mara nyingi unakuja kuchukua mihogo kwa ajili ya kula. Sasa tuseme kwamba unataka uchukue mbegu lakini unataka mihogo iliyopo iendelee. Kwa hiyo badala ya kung'oa shina zima unapunguzia matawi. Kwa mfano kama hili naweza nikachagua nichukue nikate hii, kwa maana nitakata hapa, hii miwili naacha inaendelea kukua na kukomaa zaidi. Hapa naweza nikachagua huu mkubwa nikaiacha hii midogo mitatu inaendelea. Ukiwa mdogo mdogo kama huu usichukue na uacha, unakuwa haujakomaa vizuri lakini pia bado unakuwa. Ukija shina kama hili nachagua. Kwa hiyo naweza nikachukua huu hapa ambao ni mkubwa alafu nikaiacha hii mitatu. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu ukitoa shina mojawapo kama hili, tawi mojawapo, muhogo huu utaendelea kukua na kukomaa kama kawaida. Ila ukikata mashina yote ukaacha kisiki peke yake, kitachanua na kitaendelea kukua, lakini ule muhogo uliopo ndani unaharibika, unaanza kuwa mchungu. Na wakati mwingine kama kipindi cha masika kama hii unafyonza maji sana kiasi kwamba hautaweza kufaidi kwa wakati huo. Itabidi usubiri mpaka masika iishe au vuli iishe, maji yapungue kwenye muhogo ndipo uweze kuutumia kulingana na aina ya muhogo. Naona kama hii ni kiroba. Kwa hiyo hapa naweza nikakata hili shina kubwa alafu nikaacha hii midogo inaendelea, sitang'oa shina lote. Lakini kama nataka nitoe muhogo wote, basi unang'oa shina lote kisha matawi yote unayafanya mbegu kama kawaida. Lakini vinginevyo hivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya. Ukikata shina lote, yani kama hili lilivyo moja silitoi, hili naliacha liendelee kukua. Kama lingekuwa limekomaa huenda nikatoa kipande hiki au hiki nikakiacha kimojawapo kiendelee kukua. Ila nikikata hapa chini litachanua kama kawaida, lakini muhogo ulioko ndani nitakuwa na uharibu. Vinginevyo kama umeshajipanga kwamba muhogo unaobaki chini utakuwa kwa ajili ya ugali, hautakuwa kwa ajili ya kupika au kuchemsha, hautakuwa mtamu, utakuwa mchungu, hasa hii aina ya kiroba. Kwa hiyo naona kama shina nililopanda zamani ni hili hapa. Haya ni matawi, kwa hiyo naweza nikaamua nikate hili alafu nilifanye mbegu alafu hii iendelee kukua na kutunza muhogo uliopo ndani. Hapo nitakuwa nimeutendea haki na hautaharibika. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Unaona hii nilichukua iliyokuwa nimepanda zamani nikapandikiza. Kwa hiyo na hii inakuwa hii ni mkagire, unaona imeota inakuwa, hii yote ni mkagire. Unaona hii inaendelea, lakini upande mwingine kama unavyoona hii tayari inaendelea, ni mikubwa hii, huku ni kiroba inaendelea kukua. Kwa hiyo kama hapa nikiamua basi nitachukua huu hapa, nitauacha huu uendelee kukua kwenye hili shina. Hivi ndivyo tunavyofanya ili uweze kupata mbegu kwenye shamba hilo hilo, lakini pia mihogo yako iendelee kukua bila kuathiri muhogo wenyewe ulioko ndani. Karibu sana, tuendelee kujifunza kwa vitu na mambo ya kujifunza ya kilimo na mifugo kama hivi. Kama umependa na unatamani uendelee kujifunza zaidi, karibu sana, usisahau kusubscribe. Lakini pia kama unataka mbegu za mihogo zinapatikana, sisi tunapatikana Kibaha mjini tunapatikana. Karibu sana kwa wale wanaohitaji mbegu. Mbegu tunasafirisha mikoa yote mabasi yanapofika kwa gharama zako mteja. Karibu sana. Naona Bobby amekuja kunichungulia, alihisi labda kuna kitu kibaya. Bobby, asante sana kwa kutazama na Mungu akubariki.